Taarifa hiyo itakuja kwenye muda usiokuwa mrefu, maanake ndo tayari ilikuwa inaendelea kumaliziwa. Hata hivyo, hatua ya chama cha ODM kutangaza hadharani kuhisi kudhalilishwa na wenzao wa chama cha UDA imefichua kumradhi matukio ya siasa ambayo huenda yatishie ndoa yao. ODM wameibua madai kuwa kuna baadhi ya wana UDA wanaotoa semi za kuwadhalilisha, wakisisitiza kuwa ni sharti waheshimiwe. Madai haya, kulingana na wadadisi wa siasa, yanaashiria kufifia kwa chama hicho cha ODM na yanakiweka katika hatari ya kufika meza ya mazungumzo wakiwa wanyonge. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Chama cha ODM tangu jadi kimefahamika kwa kuwa na uwezo wa kukabili changamoto za siasa inavyostahili, ila kauli za hivi punde kudai heshima kutoka kwa chama cha UDA imezua maswali sihaba. Kikao cha kamati kuu ya chama hicho kilichodumu siku nzima Alhamisi kiliweka hilo bayana, ila tafsiri sasa ni tofauti.
We demand respect from the UDA party.
ODM is going to be forced into a merger with the UDA, whether they like it or not, and eventually ODM is going to face the same fate that ANC of Mudavadi faced.
Awali walionyesha msimamo mkali kuhusu suala la kutenga maeneo kwa vyama wenza, yani zoning, ila bado halijashughulikiwa. Walipoandaa kongamano la kitaifa la wajumbe wake mwezi mmoja uliopita, ODM walimpa idhini kinara wao Oburu Oginga kushiriki mazungumzo na UDA, ila hata kabla ya kuanza kwa mchakato huo, lalama zimeanza kuibuka.
The mistake also ODM has gone is that they have allowed William Ruto to sponsor their demise. They have allowed William Ruto to sponsor the ODM at 20. They have allowed William Ruto to sponsor ODM SDC. And they have allowed William Ruto to hold ODM PG in State House. Where do you get the necessary tools to go and negotiate with William Ruto?
The tension is visible and evident. Looking at the body language, top leaders, something is amiss. For both parties to coexist, there must be a honest from both sides, right? If persists, then Baba's gains will be eroded, putting the broad-based arrangement in jeopardy. Should this happen, ODM will be in the biggest loser.
The ODM national chairman, Gladys Wanga, has successfully failed in managing ODM. She must look back and see how Moses Wetangula and Musalia Mudavadi did it when they were negotiating with UDA, or go back and ask John Mbadi, how did he preside over these negotiations?
Chama cha ODM tayari kimewafurusha baadhi ya viongozi wake, akiwemo mbunge wa Saboti Caleb Amisi kutoka wadhifa wa naibu mratibu wa kitaifa, Godfrey Osotsi kutoka naibu kinara wa chama na Edwin Sifuna kutoka katibu mkuu. Aidha, waliokuwa viongozi wao wanne wanahudumu kwenye baraza la mawaziri la Rais William Ruto, huku msimamo wao wakati wa mazungumzo ukitiliwa shaka kuwa huenda ukaegemea upande wa rais.
The ODM experts in the Kenya Kwanza administration have got a heavy political capital. In fact, they can take a decision, and if they take a decision divergent from the mainstream ODM, then ODM is as good as dead.
Kilichosalia sasa ni kusubiri na kuona iwapo ndoa ya ODM na UDA itastahimili mawimbi ya sasa. Alan Ochanda, KTN.
Huku hayo yakijiri, mandhari mapya ya